Ule msiba inakuja wakati wa kumkosha huyu maiti, ni nani hasa anatakiwa ahusike na kumkosha maiti, Sheikh Munir?
Vizuri, ni swala muhimu kwa kweli. Kuoshwa maiti wa Kiislamu ni katika mambo ya wajib juu ya Waislamu, ambayo wajib ya kifai kama wanavyoita wenye ilmu.
Naam. Naam.
Ikiwa baadhi ya Waislamu watausimamia wajibu huu, wengine watakuwa hawana makosa, lakini ikiwa hakuna mmoja aliyokuwa kaushughulikia wajibu huu, basi wote watakuwa wanajua kifo cha Muislamu yule watakuwa makosani.
Naam. Allahu.
Na wanaokuwa na haki zaidi ya kumuosha maiti ni al-aqrabin, watu waliokuwa wamemhusu zaidi yule maiti.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa baba watoto wake wana haki zaidi, na kama hapana watoto basi ndugu zake huyu mtu aliyekufa.
Ndio.
Na baina ya mume na mke pana khilafu baina ya wenye ilmu.
Naam.
Baadhi yao wanasema kila mmoja katika wao ana haki zaidi kumuosha mwenziwe kuliko watu wengineo. Kwa maana mume anaweza kumuosha mkewe na yeye ana haki zaidi, na mke anaweza kumuosha mumewe na yeye ana haki zaidi.
Ndio. Naam.
Ingawa kuna kauli inasema mke anaweza kumuosha mume, lakini sio kinyume. Ipo kauli hiyo vile vile, lakini wanasema ulama wetu wote wawili wana haki, kwa vile Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anashtakia kichwa kinamuuma, alimwambia ma darraki law mutti wa qumtu alayki faghassaltuki wa kaffantuki thumma dafantuki, yani haidhuru wewe ukifa, mimi nitakusimamia, nikuoshe, nikukafini, kisha nikuzike.
Naam. Ndio. Kafini. Mashallah.
Na vile vile Bibi Aisha radhiyallahu anha alisema wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposha kuzikwa, lau istaqbaltu mastadbartu min amri ma ghassala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa nisauhu, yani ingekuwa yamerudi yale ambayo yameshapita, basi asingemuosha Mtume wa Allah isipokuwa wakeze.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo anasema ana haki zaidi mume kwa mkewe na vile vile mke kwa mumewe. Watu wa karibu zaidi ndio wanao haki zaidi ya kumuosha maiti.
Pia kufichua siri ya maiti wakati wa kumkosha, tuseme labda akatokea mtu mkoshaji, labda ni mtu ambaye labda anaweza kusimulia baadhi ya athari au baadhi ya aibu ambazo zinaonekana katika mwili wa maiti.
Naam, hili halijuzu kabisa, na kwa ajili hiyo wanatakiwa wale wanamuosha maiti wote washushe macho yao, wasimwangalie mahali ambamo mnaweza kuwa mna aibu.
Naam.
Kuanzia kwanza sehemu zake za siri wasiangalie kabisa.
Naam. Naam.
Na bila shaka hapa tunajua kwamba maiti anapooshwa anafunikwa.
Ndio.
Labda hapa tungetaja awali ya kitu ni maiti kwanza anapokuwa amefariki ni kufumbwa macho yake.
Allahu akbar. Naam, naam.
Yani alikuwa amemhudhuria maiti, basi wamfumbe macho, kwa sababu kama hakumfunga pale ambapo amefariki wakamwacha mpaka baadaye, itakuwa ni vigumu macho kuyarudisha tena.
Ndio.
Na hili alilifundisha Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani mwenyewe zimshukie, alipokuwa Bwana Abu Salama alipofariki, basi macho yake yalikuwa yameangaza juu, yamefunguka, yamekodoka, yameangalia juu, na wakawa watu wa nyumba yake wanapiga makelele, wanalia.
Naam, naam. Allahumma salli. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akasema, roho ya mtu inapotoka basi macho huifuata. Kwa hiyo macho huwa yanaangalia juu.
Allahu akbar.
Na alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfumba macho yake Bwana Abu Salama, akayateremsha kwa mkono wake akayafumba, na yanafumbika wakati ule ule, lakini akiachiwa mpaka mwili kwa kakamaa inakuwa taabu kuyarudisha.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Na wenye ilmu wanasema vile vile ikiwa kinywa kimefunguka kimeshuka chini, basi unatakiwa ukirudishe pale pale na kuwa ni wepesi kuliko baada ya kuwa mwili umeshakazana.
Mdomo au umekauka tuseme. Naam.
Bali wanasema anaweza hata akafungwa nguo kuna kwa kichwa chake kazungushwa mpaka kidevuni ili kuzuia mdomo kwa muda, baadaye hata ikifunguliwa haushuki tena, na macho ndio hivyo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Halafu anavuliwa nguo zote alizokuwa kazivaa za kawaida, lakini baada ya kufunikwa nguo moja refu, shuka moja refu, alafu anavuliwa nguo chini na vitu vyote alivyokuwa kavaa, ikiwa pete na vinginevyo vinavyovulika vinavuliwa vyote.
Ndio. Naam.
Halafu ndio wanaanza kumshughulikia habari ya kumwosha. Kwa hiyo ili kumstiri, na watu pamoja na hayo wanatakiwa wasiangalie kabisa sehemu zake za siri, na ikiwa kuna aibu yoyote kabisa usije kumtolea siri yake, hilo ni kosa kubwa.
Naam, naam. Naam. Allahu Akbar.
Naam.
Na labda turudi kidogo katika masala ya kumkosha maiti. Leo kuna baadhi ya watu ambao wanalikimbilia hili jambo, labda wao unaweza kuwa bihusni nia, labda wanataka ujira pasina kuwa na ilmu ya au ujuzi wa jambo hili. Sijui pia hawa utawaelekezea nasaha gani, Sheikh Munir?
Naam. Kwa kweli mtu kutaka jambo la kheri, hili ni jambo ambalo linakubalika.
Naam.
Kila mtu anataka kheri.
Ndiyo.
Lakini pamoja na hayo kuna mipaka. Kama tulivyosema, inatakiwa watu waliokuwa karibu zaidi, wanamhusu zaidi maiti, ndio wanahusika. Na kwa hiyo maulama pamoja na hayo wamesema isi watu wengi kupita kiasi. Wanatosha watu watano au wanne au hata watatu, wao ndio wanaokosha.
Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini wasiingie watu wengi, kwa sababu katika kuwepo wengi inawezekana wengine akawa hana kazi yoyote, ikawa macho yao yanatazama mahali ambamo haifai kabisa kutazama. Na pamoja na hayo hawatakiwi wajui siri ambazo zilikuwa hazijulikani isipokuwa kwa watu wa karibu.
Wa karibu, naam.
Na kwa hiyo ikawa ni bora watu wake karibu zaidi ambao wanajua siri zake na wataweza kuzihifadhi, hawataweza kuzitangaza.
Naam. Na kustiri. Naam.
Isipokuwa tu kama itakuwa watu wa karibu hawajui namna ya kumkosha, na kwa hiyo wanataka msaada wa mtu mwingine wa mbali, ikiwa kwa idhini yao kaenda pale au kaombwa aende kuwafundisha au kuwasimamia, basi hilo alikatazwa.
Naam, Sheikh. Naam. Pamoja na kuzingatia wanayomleta ni mjuzi, pia ni mwaminifu katika hilo.
Naam. Sawa sawa, ahsante.
Naam, naam.
Ahsante.
Sheikh Munir.